Wajua saa ingine waweza kumuona mtu ukamhukumu ni kadhaa, kumbe tatizo haliko kwa ule muonao, tatizo liko katika wewe unayeona. Zamani si ule alikwenda haji kwamba yeye ndo anakuwa tofauti, ni sisi tunayemtazama alokuwa haji tulikuwa tukimtazama kwa mtazamo tofauti, na mpaka leo alokwenda haji ni ule ule, lakini wanaomtizama alokwenda haji sio wale wale. Sijui umenifahamu? Wewe hukuwahi kwenda haji, inshallah Mungu atakupeleka. Lakini nataka nikwambie kitu kabla ya kukwambia hilo. Katika hadithi kuna watu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaonesha ibada, waseme ya Rabbi, mimi sikuzifanya ibada kama hizi. Mwenyezi Mungu amwambia, lakini umulieka nia ya kufanya ibada kama hii. Katika sura Inna Fatahna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia huwa alladhi anzala sakinata liyazdadu imanan. Kisha katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akatuambia laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Ile aya ya kumbai, laqad radhiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka fa'alima ma fa'alima. Jamani, hii aya hapa ni nzito. Fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala Allahu sakinatahu alayhim wa athabahum fathan wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia laqad radiyallahu 'anil mu'minina, Mungu amewaridhia mu'minina, idh yubayyi'unaka tahta shajara, wakati walipokubai wewe chini ya mti. Kwa nini awaridhie? Neno fa'alima ma fi qulubihim, alima ma fi qulubihim. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ilikuwa kabla haijaingia Ramadhani akimwambia mwanawe ya ibni Abdullah alikiitwa ya ibni, Mwenyezi Mungu aliwaambia waja wake maswahaba, walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, lau Mungu angejua wana nia nzuri angewafikia. Mwanangu, una nia gani nzuri katika Ramadhani? Umenuilia nini? Kwa nini wewe baada ya Ramadhani warudi vile vile? Kwa sababu ulinuilia mimi nitaacha mipira Ramadhani tu, mimi nitaacha maskani Ramadhani tu, mimi nitaacha dumna Ramadhani tu, mimi nitaacha urongo Ramadhani tu, ha? Mimi nitaacha keram Ramadhani tu, mimi nitaacha karata Ramadhani tu, mimi nitaacha sijui nini Ramadhani tu. Nia yako litia hiyo. Lakini walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, lakini ungetia nia mimi Ramadhani ni starting point na sirudi tena, nikitoka nimetoka, mwisho ni wapi? Inna ila rabbikal muntaha, mpaka kwa Mola, hakuna tena kurudi nyuma, khalas. Hii ni starting point, nuktatul intilaq, umepigwa firimbi, mwisho ni wapi? Khalas, mpaka kwa Mola, hakuna tena breki, ni kwenda tu mpaka ukijishtukia wewe uko kwenye radhi za Mola wako. Lakini sisi nia yetu twaiweka kwa limit. Mimi sasa TikTok hakuna tena, au sio? Ramadhani ita stop sasa. Jamani ni haya Ramadhani ni hakuna TikTok, hakuna cha oi wala nini wala ai wala nini. Lakini nia yako umenuilia nini kwa Mola wako? Kwa Ramadhani tu Mungu atakufikia Ramadhani tu. Ikitoka tu wapi? Lete. Kwa nini hakuna harusi Ramadhani? Mwajua kwa nini? Mwajua kwa nini? Kwa sababu tuyafanyayo hayafai kufanywa.
Sikuwa hatufai kuoana Ramadhani. Nyi wenye wake Ramadhani kila mmoja mkimbia mkewe, wengine ndio fungua na muadhini kama huyu ndio mzee, sio Ramadhani ubonyeza ubonyezi. Haya. Lakini hatufanyi ndoa, hatufanyi nikaha ndani ya Ramadhani kwa sababu mambo tuyafanyayo hayafai, tukubali hayafai. Tutayafanya vipi ndani? Basi tutalala kwenda maholi tukateza mpaka ndani ya Ramadhani. Ndo hayo. Poleni, lakini ndio ukweli. Ndio ukweli, lazima tuambizane. Sasa tulipokuwa nia yetu ni tu kwa ajili ya Ramadhani, tumekuwa tukitoka Ramadhani hakuna mabadiliko yote. Lakini lao mtu, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia laqad radhiyallahu anil mu'minina idh yubayunaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubi, alipojua yaliyomo ndani ya nyoyo zao, fa anzalallahu sakinatahu alaihim. Mwenyezi Mungu alipojua tu kwamba nia yao ni nzuri, akawateremshia sakina. Wa athabahum fathan qariba. Kwa ajili gani? Alima ma fi qulubi, na Mungu ajua yaliyomo ndani ya nyoyo yetu. Kila mmoja hapa moyo wako umenuilia nini? Nia yako nini ndani ya Ramadhani? Sasa kuna watu watapewa thawabu hawakuzifanya, lakini watalipwa kwa ajili ya nini? Nia. Na ndio Mtume akatuambia innamal a'malu binniyat. Sasa nia yako wewe, usibabaike mimi sijaenda hija. Babaika kwa wewe hujatia nia ya kwenda hija. Lakini ukitia kweli nia kwamba mimi nataka kwenda hija, utapewa thawabu za hija. Na usishangae kuna watu huenda hija na hawana thawabu za hija. Mungu atusamehe. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema rubba saimin laysa min siyamihi illa al-ju'. Henda mtu akafunga asipate thawabu ila akae na njaa tu. Kwa sababu gani? Hana nia njema. Hana nia njema. Hana nia njema. Angalia yule mzee aliyokuwa akiweka sadaka msikitini. Akija msikitini, zamani unajua msikitini kwa kuna vibengi. Siku hizi ukikiweka jamaa atakwenda na chochote na kile kibengi pia atakwenda nacho. Zamani watu walikuwa na kibengi ili mtu akitaka kufanya sadaka yake ya siri asionekane, huyo akaipatika pale msikitini, na mwingine naye atakuja kwa siri pia hataki kujulikana kama yeye ndo mtukuaji, akaitukua. Kulikuwa kuna mzee mmoja akiitwa Maan na mtoto wake akiitwa nani? Yazid. Huyu mzee akaenda wakati wa dhuha kuswali dhuha msikitini, kisha akaweka ile sadaka. Kijana ajua kwamba babake ametoka enda kuweka sadaka msikitini. Kutoka baba akaingia kijana akaswali dhuha akatukua ile. Kuja msikitini, kuja nyumbani, mtoto amwambia babake, leo nimeenda msikitini nikapambana na sadaka senti kadhaa. Hebu yule akamwambia, mimi sikukusudia wewe. Akamwambia, na mimi sikutukua kwako wewe. Wewe si umetoka kwa ajili ya Mungu na mimi nimetoka kwa Mungu. Utairudisha? Sirudishi. Utarudisha? Sirudishi. Wewe umetoa na mimi nimefanya nini? Nimetukua. Unaambia nirudishe. Nimekula kwako hiyo. Twende kwa Mtume, twende. Kwa sababu gani amwambia twende? Ajua kwa Mtume hakudhulumiwi mtu. Alipokwenda kwamba ya Rasulullah, mimi nimetoa sadaka msikitini, lakini sikumkusudia huyu kijana mwanangu huyu mwanangu tu, yeye ndio alikwenda kuitukua. Akamwambia laka ma nawaita ya Maan wala kama akhadta ya Yazid. Wewe nia yako si utoe sadaka, umepata kwa nia yako, na wewe ulikitukua tukua. Nia, niyatul mu'min khairun min amali. Wewe kuwa na nia, kuwa na nia, tandiko kila mwaka wewe tia nia, mwaka huu inshallah mimi nimeazimia. Yule kwa dhurufu hata kama kwa Mungu si kazi ngumu. Sasa tatizo liliyoko ni watazamaji wanaofanya ile ibada, sio wale wanaokwenda. Wale wanaokwenda ni wale wale, lakini sisi tunaoangalia, si tuiangalia vipi ile ibada ya hija hivi sasa? Wale wa zamani walikuwa kwa hija kweli, endao hija watu toka wakamuaga na kilio na nini na nini, na akirudi watu wakawa furaha na kukaalikwa.
Na siku hizi alhamdulillah, wewe mtu pengine anaweza kuona kwenye Facebook kutoka ni mzee bonyeza huko Maka mara hii, alhamdulillah. Haujulikani kamwe. Umenifahamu ha? Sasa kosa usiangalie kwa nini, jiangalie wewe kwa nini humtukuze ndio kufanya ibada. Si yeye, ni sisi. Sisi kwetu imeanguka kima ile, imeanguka value ile ibada ya hija. Umenifahamu ha? Yani kwenye macho yetu video imekuwa hija imekuwa ni kitu kama normal. Kwani hii Ramadhani? Ramadhani kwetu sasa imekuwa ni normal. Ramadhani bana, sasa wewe sisi tulipokuwa wadogo kwanza tu ukiona sisi vile vijana tukitengezewa maparamandi yale kula zile utu wa paramandi, yani miji vijana kwenda mandari, watu wakirudi marahaba ya misikiti yote. Ya akhi, sio ile Ramadhani tuliozoea. Mimi Ramadhani nilipokuwa yani ile Ramadhani kule kesho ni Ramadhani, maandalizi tunaoandaliwa sisi vijana na wanangu mimi tofauti mara milioni. Mimi na wale wa nyuma yangu. Sasa tatizo ni sisi kuangalia ile ibada, hatuiangalii tena vile walivyokuwa wakiangalia wazee wetu, na kila kukicha huzidi kupungua kwetu sisi. Sisi ulaumu hatumwamini huyu, kumbe ni sisi hatuna imani. Kwa sababu yeye alikuwa hatangazi ule mzee zamani akamwambia jamani nini, mimi nenda hija, nitukuzeni, ni ageni. Sisi tukiona ni haki yetu mtu anayekwenda nyumba ya Mungu tufanye nini? Tumtukuze. Ni haki yetu mtu anayekuja kutoka nyumba ya Mungu tufanye nini? Tumpokee. Lakini leo tumeona kwanza hija si hiyo tu hapo, kiruka huyo alasiri bado atakupigia simu, niko Jida. Kwa hiyo yapungue ile value. Naam, kuna mwingine?